Siku ya Jumapili tulijifunza kwamba kila mtu ana adui. Amen. Na tukasema kwamba adui aliyejificha ni rafiki aliye wazi. Unakumbuka eh? Hebu rudia pamoja nami. Adui aliyejificha ni rafiki aliye wazi. Na tukasema kwamba adui ambaye yuko wazi hatishi sana, na kuna namna ambavyo unaweza ukamtendea ukaishi naye vizuri tu, hata asikusumbue kwa sababu unamfahamu. Na tukajaribu kuanalyze baadhi tu ya maadui ambao tunawajua, ambao wengine ni wanyama, nyoka, simba, chui, ni adui zetu, lakini pia tunajua wanakokaa, na tunapowaona kuna namna ambavyo tunawatendea sisi, kwa sababu tunajua ni adui zetu. Kwa hiyo ninapokuwa nadili na nyoka, najua nadili na adui moja kwa moja. Kwa hiyo kila ambacho nitamtendea nyoka ni kila ambacho ningemtendea kila adui ambaye namfahamu. Majeshi, majeshi. Kila ambacho namtendea tu simba nikimwona anakatisha pale nyumbani, ndo hicho hicho ambacho ningemtendea adui yeyote. Na maana ukimwona tu nyoka, cha kwanza unawaza ni muue, alafu ndo baadaye tuanze kuangalia ni aina gani ya nyoka, rangi gani, ni cobra au black mamba, baadaye ila hawa ameisha kufa. Amen. Na hivyo hivyo kwa adui yeyote yule. Mnisaidie sana ili nisije nikaharibu somo langu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kwenye ishu ya adui unayemjua hatuna shaka. Tatizo liko kwenye adui usiyemfahamu, kwa sababu ni rafiki aliye wazi, yule ambaye unadili naye kila siku tu, unaongea naye, unafurahi naye, ila ndo adui yako sasa. Ina maana kwamba wewe kwake uko wazi, unaweza ukamwambia kila kitu, unaweza ukamhadithia, unaweza ukamshirikisha, unaweza ukamwambia siri zako, unaweza ukamwambia mambo yako, unaweza ukamwambia mipango yako, unaweza ukamwambia plani zako, unaweza ukamwambia siri zako. Ni msiri wako, ila ni adui yako. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza akakudhuru zaidi na wewe usijue, kwa sababu kwako na kwake katikati ni kama urafiki, ila wewe ndo unaujua urafiki, ya anajua uadui. Majeshi, majeshi. Naomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 27, tusome mstari wa 24. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Nimesema Kumbukumbu la Torati ngapi? 27 mstari wa 24. Na alaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Mbona hamsemi sasa? Hebu turudie wote kwa pamoja, 2, 3. Ampigaye, umeona jambo eh? Anasema eti alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri. Unaweza ukaamua ukampiga mwenzako uliye karibu naye. Ukimpiga sasa atajua. Ukipiga tu pa. Sisemi umpige, ila nawaza kwamba yani ungesema tu mpige kofi la mgongoni, ukipiga tu hivi atajua ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu si tuko wawili, aliyenipiga ni fulani. Lakini kuna namna nyingine kwenye level ya mahusiano, huyo huyo anaweza akakupiga kwa siri. Ukala kibao, ila ukigeuka tu uwezi ukawaza ni yeye. Ukala kofi, ila kuwaza tu kwamba nimepigwa na fulani haiwezekani. Kwa sababu gani? Mimi na yeye tunaelewana vizuri, mimi na yeye tumeivana, mimi na yeye tunavaliana na nguo, mimi na yeye tunasaidiana, mimi na yeye tunavushana, mimi na yeye tunapendana, ila ndiye kupiga kwa siri sasa. Yaani imefika mahali mpaka Mungu mwenyewe anasema hivi, wa hivi alaaniwe. Hebu sema alaaniwe.
Yaani wa hivi sio wa kumsema sema. Wa hivi kibao hakitoshi, mwagie na laana juu yake. Tutawalaani leo wanaotupiga kwa siri kwa jina la Yesu. Anasema alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri. Ina maana kwamba kuna namna ambavyo anakutendea kwa akili, unajikuta umeharibikiwa. Nikupe mfano wa kupigwa mtu kwa siri. Majeshi, majeshi. Jumapili nikupa mfano. Mimi nimefanikiwa kupata mchumba. Sawa? Na ni baraka inaelekea kwenye ndoa. Umekuja kumshirikisha rafiki yako, bwana, nimepata mchumba. Unategemea rafiki yako atafurahi, na anafurahi kweli. Ongera, ongera. Harusi itatakiwa kuwa lini? Harusi itakuwa tarehe 18 Disemba, nitakuwepo. Yaani mimi niko na wewe, lazima tutaenda wote saluni. Ila mkimaliza tu kuachana pale, anamwendea yule kaka, anamwambia mimi kwa kweli nakutakia mema, na kwa sababu nakutakia mema, wacha nikwambie ukweli, umenasa. Yule ni rafiki yangu mimi, wewe unayetaka kumchumbia ni rafiki yangu mimi. Trust me. Hebu simwambie mwenzako trust me. Ukisikia neno hilo kaa makini nalo. Trust me. Niamini mimi, haki ya Mungu siwezi kudanganya. Mimi ananiambia yote, mimi ndo msiri wake, na ni kweli ni msiri wake. Lakini anachotaka kusema sasa hapa ndo hicho sasa, kibao cha siri. Ndo huyu sasa mtama wa siri. Ndo hapa ngumi ya gizani sasa, nataka kupiga gizani. Anamwaga uchafu mwingi, anamwaga, anamwaga, anamwaga. Alafu akimaliza hivi, shauri yako usiponisikiliza, ila nimekwambia na Mungu hata ni hukumu, damu haitahesabika juu yangu. Siri hiyo. Kamaliza, kanawa, Pilato huyo kanawa, anasema damu haitakuwa juu yangu. Hii ndoa ikianza kuvurugika, mimi simo. Bahati nzuri wewe kaka, nimekwambia ukweli, yule ni shosti yangu, shoga yangu, namjua fika. Na nimeona nikwambie wewe kwa sababu mimi na yeye tuna siri ambazo zingine sitakwambia, ila nimekumegea hiyo tu. Unachosubiri hapo ni message moja tu imeandikwa, yale mambo yameisha. Yameishaje? Wewe jua tu yameisha. Nimebadilisha mawazo. Mungu anachukia sana mchezo wa hivyo. Na ndio maana amesema alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri. Kumbe watu wanaweza wakakupiga kwa siri. Kumbe mtu anaweza akapigwa kwa siri, na aliyepigwa kwa siri ukimwambia tu kwamba aliyekupiga ni fulani hata amini. Na ndio maana tumefunga leo ili tujue ni nani atupigaye kwa siri, ni nani ambaye anatushambulia kwa siri, ni nani ambaye analivuta hili kanisa nyuma kwa siri. Je, yuko katikati yetu au anatokea nje, au ana mpango wa kuja baadaye, au anatushambulia kwa makombora mazito mazito? Ni nani anaivuta hii ndoa nyuma? Ni nani anavuta huu chumba nyuma? Nani anavuta hili duka langu nyuma? Ni nani sio kuta niliyepanga frame yake ndo ambaye ananivuta nyuma? Kwa sababu kuna mchezo mwenye nyumba ndo anayekuroga. Yaani ukishalipa kodi miezi 6 anautuma uchawi wake, atakupiga kwa siku. Alikuwa anapita tu kwema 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 kwema, shanga biashara imeyumba imeyumba, madeni, kabla miezi 6 haijaisha, we mwenyewe tu unaamua kufunga na unamwaga tu, bwana, mimi kwa kweli biashara naona haiendi. Ambia, lakini unajua mkataba ni miezi 6, siwezi kurudisha hela. Najua huwezi kurudisha, mimi kwa kweli mimi naamua kuacha tu. Baada ya wiki 2 kapata mpangaji. Apigwe, apigwe, apigwe. Nani anatupiga kwa siri? Tumchambue usiku wa leo kwa jina la Yesu. Tumsake kwa siku hizi 3 na tutampata tu. Mimi nilikuahidi tu kwamba kama sio kukosea simu, kukosea message, nitamuota tu, nitamuota, nitamuota, nitamuota. Bahati nzuri Cathedral wenyewe wanaomba ndoto na siku zetu, na sisi tuko hapa tunamtafuta wasili. Aidha wenyewe kwa ndoto zao tuziote sisi. Anga liko zuri wiki hii, wiki hii anga ni zuri. Yule ambaye sisi tunamsaka anayetupiga kwa siri, basi kutokea kwenye upako wa Cathedral tumuote.
Yes! Utaota ndoto itakushangaza kabisa. Ndo naye niroga wewe. Unamuona tu kabisa anaminya kitasa, anaingia chumbani, mpaka anafika, mpaka anavyopuliza. Shangazi. Shangazi. Ndo naua wanangu, shangazi. Ukimwota njoo utuambie. Tukwambie kwa sababu kuna la kutenda baada ya kuota. Sio kamwendea na panga kwa sababu tu amemaliza wanao. Sema tena nakuja kukuua kwa sababu nimekuota jana. Utasababisha kesi ya jinai. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu sema alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme. Wagalatia sura ya 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa kwanza. Tunapenda kupiga wenzao kwa siri. Pigwa kibao hata hujui kama kimetoka kwa rafiki, hujui. Shangaa tu tayari. Galatia 2:1. Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile nilihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Unaona, Paulo anasema hivi, baada ya miaka 14 akasikia ndani arudi kuhubiri kule ambako alishahubiri mwanzoni, lakini akasema this time naenda kwa siri. Kipi kinamfanya huyu jamaa ambaye tunamjua ni mhubiri mkubwa atake kufanya mkutano wa siri, mahubiri ya siri? Yaani hataki watu wengine wajue, anataka tu apenye taratibu, aongee. Anasema niongee na wenye sifa. Na maana kwamba linaweza kuwa ni kusanyiko, ila lina wenye sifa za kusikiliza na ambao hawana sifa za kusikiliza. Yaani ni kusanyiko moja la waamini wote, wote ni walokole, lakini Paulo anakuambia hivi, kwenye kusanyiko lile mimi niliamua niende kwa siri. Maana siku aliyoenda kulikuwa hamna vipeperushi, hamna matangazo, hamna sijui bodaboda amepita na honi anapiga. No, ni kimya kimya. Kwa nini anaenda kimya kimya? Anasema kwa sababu nataka niwakute wale tu ambao wana sifa ya kusikiliza ujumbe huu. Mstari unaofuata. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani. Myunani ina maana kwamba ni Gentiles, wale ambao sio Wayahudi. Hakulazimishwa kutahiriwa. Mstari unaofuata. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo. Piga mstari hilo neno. Anasema bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri. Unaona siri kwa siri, eh? Yeye anaingia kwa siri kwa sababu kuna ndugu za uongo na wenyewe wameingizwa kwenye kusanyiko kwa siri. Yaani ni kusanyiko la Tegeta, ila kuna ndugu wa kweli na kuna ndugu wa uongo, na wenyewe wameingizwa mle ndani kwa siri. Kama umeingizwa kati yetu wa siri, utakamatwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ili ni kusanyiko la Bwana. Ila anasema humo ndani kila mmoja anamuita mwenzake ndugu, si ndio? Ila kumbe ile ndugu inabidi uiongezee, ni ndugu wa kweli au ndugu wa uongo? Kwa sababu Paulo na yeye mwishoni wakati anamalizia anasema, Bwana, mimi nimepigana vita vingi sana, nimepigwa huku, nimepigwa huku, lakini kati ya kitu nilichokumbana nacho kingine, nilikumbana na ndugu wa uongo. Majeshi majeshi ni ndugu katika Kristo, ila malizia wa uongo, wa uongo. Turudie mstari. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani.
Yaani jamaa wamepenya, wameingia mpaka ndani. Wanachochunguza ni nini? Uhuru wetu wa kujenga, uhuru wetu wa kukesha. Wanapenya mpaka kwenye ndoa, wanaangalia uhuru wenu. Kwa nini hao jamaa wawili wanapendana mpaka wameshona vitenge sare? Ni kwa nini? Yaani ndugu amepenya kwa ajili ya jambo moja tu, anachunguza uhuru wenu. Na sio kwamba anauchunguza ili tu basi naye akakopi, ili baadaye uhuru auondoe, awape utumwa. Hatutakuwa watumwa kwa jina la Yesu. Tumekataa utumwa kwa jina la Yesu. Kila aliye katikati yetu ili kuondoa uhuru wetu, tunaondoa uhuru wako kwa jina la Yesu. Kila aliye katikati yetu akiwa na lengo la kututia utumwani, amekwama kwa jina la Yesu. Hebu shauti, amekwama. Akwama kwa jina la Yesu. Yaani yuko kwenye kusanyiko analenga tu uhuru wetu. Uhuru wetu ni wa kwetu, na utumwa wako baki nao kwa jina la Yesu. Ina maana Paulo hapa anawaza, anasema hivi, lile kusanyiko nisiliendee kwa shamra shamra, nisiliendee kwa vigelegele na vifijo na nderemo. Hapana, niende taratibu, nikawafundishe, nifundishe, nikimaliza niondoke zangu, kwa sababu kusanyiko lile limeingiliwa. Kusanyiko lile lina watu ambao wenyewe wanawaita ni wapendwa, ni majeshi majeshi, ni ndugu wenzao, lakini ni ndugu wa uongo ambao ndani yao wenyewe wanaangalia kila ambacho kinaenda vizuri ili wakiharibu. Ukitaka kumjua ndugu wa uongo, mwangalie yeye anaangalia mambo yote ambayo ni mazuri, ayapindishe hayo mabaya. Ni wa kwanza kutransmit taarifa mbaya za kanisa. Mambo yote mabaya mabaya tu ambayo hajakaa sawa, fulani sio nini, ni ndugu wa uongo. Uwe makini. Uwe makini naye, ni ndugu wa uongo. Ndugu wa uongo anapeleka uongo. Ndugu wa uongo anapeleka taarifa mbaya. Ndugu wa uongo apendi watu wakae vizuri. Yeye muda wote anataka utumwa tu, amuone mtu analia, amuone mtu kaachwa, amuone mtu kateseka, aone ndoa imevunjika. Hiyo ndo raha yake. Utapata mtu hapa kwa jina la Yesu. Yes! Raha yake ni kuona mambo hayaendi sawa. Ukiwa na rafiki ambaye anafurahia mateso yako tu, ni ndugu wa uongo. Yaani angependa tu umhadithie kichapo cha jana. Siku tu ikipita sema, leo unajua leo nilikuwa na mume wangu, tulienda Coco Beach, miogo ni mitamu, anaanza kuvuta mdomo. Leo hawajapigana, leo hawajapigana. Mimi nilijua atakuja aniambie bwana, unaona mashavu yalivyo mekundu, hili ni kofi la mume wangu amenipiga. Bwana leo hajasema. Anasema, mlienda Coco Beach, mimi nilijua mlienda kanisani kuomba. Leo nimeamua nikushirikishe outing jamani. Kwa nini angependa wakati wote zije taarifa mbaya? Ukimpigia simu tu, kuna kipindi tukiwa shuleni ilikuwa tu salamu imebadilika. Yaani mtu akipita habari ya shida, yaani ndo salamu, habari ya shida. Na unasema habari ya shida mbaya. Sasa kila akikupigia simu au ukimpigia, anajua labda umempigia umkope, au umempigia ili umwambie, ili akusimulie yaliyompata jana. Akisikia tu unamshirikisha jambo zuri, anaanza distance na wewe. Alafu eti ndio unamuita BFF. Are you serious? BFF wanafanana hivyo eh? Nakwambia hivi, kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako ili kusudi Mungu aweze kukuonesha unayeambatana naye. Kama parameters zikibaki vile, hutajua. Ila zikichange tu kidogo, yani zianza kuingia waves, ndio naanza kufahamu tu kwamba kumbe nilikuwa napoteza muda kuwa na huyu jamaa. Yaani kukaa naye muda wote akawa rafiki yangu, nikashare naye, kumbe ilikuwa napoteza muda. Kwa nini? Jinsi nilivyofanikiwa tu ndo nikampoteza moja kwa moja. Yaani siku tu nilivyopiga hatua tu nikamshirikisha, nimeanza kampuni yangu ya unga inaitwa Utukufu Company. Kuanzia siku ile sasa ndo basi. Katoka. Mimi nilijua kwamba mimi na yeye tutakuwa tunateseka kwenye hizi shida. Kwa hiyo ametoka, ndo anaanza kugundua eti unaringa. Naringaje jamani? Naringa nini?
Siringi, nimekushirikisha baraka ili kusudi mimi na wewe tufurahi. Ila kumbe yeye alikuwa comfortable mlivyokuwa mnateseka pamoja. Unajua ni kwa nini mtu akiolewa wakati mwingine anamkosa rafiki yake? Au akijifungua tu basi imeisha. Ina maana hakuwa rafiki yako pase, ila alikuwa rafiki yako kwa sababu nyewe wote mlikuwa na tabu moja, shida zilikuwa zinafanana. Ulipovuka tu kidogo, yeye akaanza kujisikia unaringa, na ndo mtu wa kwanza ukupiga vita, na kile ulichokipata ukikikosa ndo furaha yake. Majeshi, majeshi, hebu sema ndugu wa uongo. Ni ndugu lakini ila wa uongo. Yaani ukimwendea ujue kabisa kwamba umemwendea adui bila kujua. Ni rafiki ila wa uongo. Majeshi, majeshi. Zaburi ya 55:21. Tamani tuyasome maandiko yote haya ndo tuombe. Zaburi sura ya 55 mstari wa 21. Biblia inasema, kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Kinywa laini kama siagi. Yaani akiongea kinywa chake, maneno yake yanavyotoka malaini, tuko pamoja kwa Yesu, haleluya, wow, mazuri, malaini. Yaani ungependa uongee naye muda wote. Yaani ukianza kuongea naye, mara amekukumbatia, mara amekutia nguvu na moyo, na amekusomea na andiko la furaha. Wow! Yesu ni mkuu. Ndio maana Yesu akasema hivi, watu hao wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao haiko pamoja nami. Kumbe maneno pekee hayatoshi. Mwanasiasa yote atakwambia kabisa kwamba baada ya maneno shughulika na matendo. Tuko pamoja haitoshi. Zimo kwenye sanduku, zimo, hazimo, hazimo. Anasema maneno yake ni malaini kama siagi, kama mafuta, kama lotion, ni malaini sana, ila moyo wake vita. Amesema moyo wake ni vurugu, eh? Moyo wake amesema ni mafarakano, ni vita. Tofautisha vita na mafarakano, tofautisha vita na mapigano, tofautisha vita na kutokuelewana. Huku sio kutokuelewana, hii ni vita. Ina maana humu kuna mizinga kwenye moyo, ndani ya moyo humu kuna milipuko, ndani ya moyo humu kuna wanajeshi wanazirusha. Ndani ya moyo wake humu ni vurugu, ni vita, ni milipuko, ni mizinga, ni vifaru ndani ya moyo, ila kwenye mdomo tuko pamoja. Asante sana, takuweka status na leo. Moyoni vita, vita. Na unajua kabisa kinachotoka moyoni baadaye kinakuja kujidhihirisha nje. Ina maana hii vita itafurukuta ndani, itafurukuta baadaye atakutenda baya. Ila moyoni ila kwenye uso utajua, kwa sababu anachoongea sicho anachowaza ndani. Na ninapoongea hivi unajua kabisa tunamwongelea adui ambaye amekufanya uwe hivi. Kwa sababu wewe waza, eti mtu kutoka Vietnam anakufahamu David? Yaani mtu kutoka Cambodia, Mongolia anamfahamu Mzee Kedmon? Wapi? Eti nafikiri wanaonishambulia wanatokea Ukraine. Wewe unajua kwa sababu ya ile vita afu kuna utulivu ananionea wivu. Mimi mwenzako, hebu amka bwana. Anayekushambulia anakufahamu. Anayekukwamisha anakufahamu.
Ila wewe umfahamu kwa sababu amejificha. Akimaliza kushambulia anarudi kwenye kichaka, na ukiangalia yeye na kichaka havina tofauti, kwa sababu nguo alizozivaa zinafanana na kichaka chenyewe. Amekaa akavaa nguo zinafanana na majabali, kwa hiyo anakushambulia kutoka kwenye majabali yale, alafu anarudi kwenye majabali. Kwa hiyo kila ukimtafuta utamuona anakushambulia akiwa amevaa nguo ya urafiki, ni nguo za kuwa ni mrafiki au ni rafiki yako. Kwa hiyo ukigeuka ukaangalia risasi zinatoka wapi, hutamwaza yeye, kwa sababu yeye ganda alilovaa friendship, ganda alilovaa undugu, ni mjomba, ni shangazi, ni bibi na babu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba anaweza kanishambulia fulani, hutawaza hivyo. Na ndio maana Mungu ameamua ufunge ili kusudi kila ambacho unadhani ni kichaka akwambie fekenyua, kuna mtu hapa. Kila ambacho unadhani ni mlima ni kichuguu, anasema juu ya kichuguu kuna mtu, ila anafanana na kichuguu moja kwa moja. Anakwambia hilo sio poli lote, hilo poli lina wanajeshi wana vita, ila maneno yao ni mazuri, ila moyoni wana balaa tupu. Majeshi, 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 majeshi. Anayekushambulia hatoki mbali, hatoki mbali, na anakufahamu na anajua strength yako, na anajua unaomba saa ngapi, na anajua siku ambayo hujaomba, na anajua una uimara kiasi gani, na anajua akushambulie lini. Na ndio maana Ahithofeli akawaambia washauri wa Absalomu, akasema hivi, kama mnataka kumshambulia Daudi, msisubiri kesho, mwendee usiku wa leo huu, usiku wa leo, kwa sababu atakuwa amechoka. Mimi nimekaa na Daudi namfahamu vizuri, anakuaga amechoka muda kama huu. Mkisubiri asubuhi, mimi simo. Jamaa akasema, ushauri gani huo? Ngoja tu tujipange na sisi usiku wa leo, afu tumwendee asubuhi. Jamaa yuko makini sana, akamwambia kama mnaenda asubuhi, mimi natangulia kujinyonga. Anamfahamu fika, anamjua fika. Kwa nini? Kwa sababu Ahithofeli ndo mshauri mkuu wa Daudi. Yaani Daudi kwenye mambo yoyote, yawe ya vita, yawe ya mahusiano, yawe ya nini, mshauri wake mkubwa ni Ahithofeli. Na anasema Ahithofeli ungemuuliza ni sawa na ungeenda kuuliza kwa Bwana. Jibu lake yani. Yaani akikujibu usiende kwa Mungu, ushamaliza. Ina maana mtu wa vile akigeuka kuwa adui yako, anajua kila kilicho chako, kwa sababu unaendaga kwake kuomba ushauri. Nani anakushaurigi? Nani? Nani? Yani mambo yakiwa magumu unamwendea yeye. Nakuomba unishauri, unajua yani nikipiga apokei simu, nikituma message ajibu, ila naona blue tick zimepangana tangu juzi, lakini namuona anachati kwenye magrupu. Ngoja nikushauri, fanya 1 2 3. Ni wa aina gani huyo mtu? Sisemi ni mbaya, ila nasema toa macho. Sisemi ni mbaya, yani nimesemaje? Toa macho yote mawili. Kila ambacho unadhani ni kichaka, ukikisogelea kina mtu na ana silaha. Sasa lile ambalo unadhani ni poli, ndio maana unaona wanajeshi wanajipakaga vitu, alafu anapita kwenye poli, anafanana nalo na move yake, ana move kulingana na majani anavyofanya hivi. Yakienda hivi na yeye kwa sababu amejichomeka na majani na huku naona ana move hivi, anahama tu kidogo. Alafu wewe pita useme kichaka kitulivu, hautaamini kitakachotoka kwenye kichaka. Ndivyo ulivyo moyo wa mtu, ndivyo alivyo rafiki aliye adui kajificha. Ukimwangalia sema, rafiki si ndo huyu sasa? Wakumwambia si ndo huyu? Lakini kumbe mtu yule yule ana sura mbili. Ana sura hii unayoijua na ana sura nyingine. Na mafanikio mengi ya adui aliyejificha ndo hayo, kwamba kujificha kwake ndo kunamfanya mambo mengi aweze kuyatekeleza bila wewe kujua. Majeshi, majeshi. Tusome tena. Kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga wazi. Yaani eti yale yale ambayo ni mororo Malaini. Hayo hayo ni panga wazi. Nikisema panga wazi unaweza usijue. Kwenye Biblia panga zilikuwa zinakaa harani. Yaani anakuwa na kava yake kama za Wamasai wale. Anachukua ile ni sime, anaichomeka hapo inakaa. Akitaka kuchinja lile kava atoi, anaivuta tu hivi. Sasa Biblia inasema hivi, yale maneno yale yale ambayo ni mororo ni upanga uliochomolewa harani, uko hivi, uko wazi. Ina maana muda wowote anaweza kukudhuru, muda wowote anaweza kukumaliza. Yesu aliye Mungu akaenda mlimani akaomba usiku kucha masaa 12, aliye Mungu anaomba. Akateremka kuwachagua wanafunzi 12 na Yuda akamwokota humo. Sio kwamba Yesu amjui Yuda, anamjua, ila ni kusudi atufundishe sisi kwamba kwenye huduma yako 12 wakishakusanyika uwe makini. Yaani wakishafika tu 1 2 3 4 5 6 7, wakishakuwa 12 uwe makini. Namshukuru Mungu maipini 7. Majeshi, majeshi. Zaburi ya 41 mstari wa 5. Zaburi 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Wameyasikia wapi? Ina maana wana access ya kuja kwako. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Unaona anawaongelea kama adui zake, si ndio? Hapa Daudi amewajua sasa kwamba kumbe ni adui zangu. Lakini tuwaone hawa adui, kwa sababu ni adui lakini kumbe ni rafiki huyu. Soma mbeleni kidogo. Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo. Umeona? Kumbe ni rafiki, anakuja kumtazama, anaumwa. Daudi anaumwa, anakuja kumtazama, rafiki unaendeleaje? Afu Daudi anayamwaga yote, hapo unavyoniona nimeandikiwa tu kwamba kesho ndo mwisho nafariki. Au anamwambia naendelea vizuri ila nilikuwa nife. Afu akitoka anasema hatakufa lini jamani, jina lipotee huyu jamaa. Jina halipotei na sifi. Ni rafiki ambaye anatamani ungepotea. Ina maana kwamba wewe akija anakusikiliza unachokiongea, anasikiliza maneno yako, alafu akimaliza anaondoka sasa kwenda kuyasema. Angalia mbeleni hapo anasema hivi, na mmoja wao akija kunitazama asema uongo. Uongo anaosema anausema kwa yule aliyekuja kumtazama. Sema tuko pamoja, yani mimi nimetokea nije kukombea, na biskuti hizi hapa, na mchuzi huu hapa, na supu hii hapa, na mapapai hapa unayoyapenda haya hapa. Amekuletea na mapapai, amekuletea na machungwa. Anasema jamani, mimi nakupenda, nimekumisi. Amekuja hospitalini kukuona, amekuja nyumbani kukuona. Ni kwamba kila anachokitenda na anachokisema hapa, kila anayekuja kunitazama kusema uongo. Lakini angalia, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Yaani tukimaliza tu kuongea, mimi nimefungua moyo wangu kwake, akitoka tu nasema nilikuwa kwa jamaa, sidhani kama anapona, sidhani kama anatoboa, sidhani kama atavuka huu mwaka. Nini? Nimemwona mimi, niamini mimi nimemwona. Yaani yule sidhani kama ataishi. Anayoyasema na yenyewe ni ya uongo. Ina maana kwamba anakuletea wewe uongo na anatoa uongo kwako kwenda kusambaza. Kwa hiyo maana watu wote wanajua kabisa uko mahututi, ila unaishi, uko vizuri. Wacha wapeleke mabaya, lakini Mungu amekusudia yawe mema kwako kwa jina la Yesu. Ayubu 16 mstari wa 2. Kumbuka Ayubu kabla hajapatwa na mabaya alikuwa na rafiki zake watatu. Mmoja wapo anaitwa Elifazi.
Watatu ambao yani ambao Ayubu anasema sijawahi kupata marafiki kama hawa. Kwa sababu gani? Mambo yote ni mema, pametulia. Ina maana wakija kwa Ayubu wanaongea tu habari za mali, habari za binti zake, binti zake wanaendeleaje, wanaongea habari za mifugo, ngamia jamani wamezaa hawajazaa, wamezaa. Wanaongea habari za kondoo na majumba. Umeshamaliza ile nyumba yako? Nishamaliza. Haya, na mimi namalizia tu kibanda changu kule. Kwa kweli namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Wanao wako vizuri tu. Wanangu na mimi wako vizuri. Kila kitu kiko sawa. Ndo rafiki zake akina Elifazi. Mpaka mabaya yalipomwangukia Ayubu. Akagundua kumbe sina mtu, kumbe nina Bwana tu. Nafikiri ndio maana Ayubu akasema kwa kweli nilikuja sina kitu na nitaondoka sina kitu. Nitaondoka bila kitu. Kwa nini? Aligundua kumbe vile anavyodhani anavyo, mali, watoto, mpaka rafiki. Kumbe hata rafiki sina. Kwa nini? Mstari wa pili, Ayubu 16. Tusome. Nimesikia maneno mengi mfano wa hayo. Ayubu hapa anaongea. Ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Ina maana mstari wa pili, amini sura ya pili, Ayubu kapigwa. Watoto hawapo, mifugo haipo, nyumba zimeanguka, amebaki na yeye kapigwa na majipu, anajikuna tu. Kumbuka rafiki zake wanakujaga kama wanavyokuja siku zote, wamekuja wamehudhuria msiba. Kwenye msiba wamekuja, wamesikitika naye, wameongea naye, Ayubu pole sana ise. Haya mambo tumwachie Bwana. Haleluya. Tumwachie Bwana. Wanaendelea kuja tena. Blaza unaendeleaje? Ambia naona majipu yanaongezeka. Yaani humu kulikuwa kama kuna pona pona, lakini nimesikia mengine yanaota huku ngongoni. Mpaka sasa hivi ninapoongea mwili mzima siwezi kukaa. Na wakasema acha tukushauri. Wewe jamani, unavyoonekana ni mtu mwaminifu kwa Bwana. Kwa nini usiachane na huyo? Kwa sababu hawezi kukuponya. Kwa sababu jambo ambalo unaweza ukafanya sasa hivi, mimi nafikiri jitenge naye. Sio ukakuta labda Mungu si mwaminifu, afu wewe umemng'ang'ania. Sio kuta unajitesa bure tu. Ayubu, mimi nakushauri toka moyoni. Rafiki yangu nakushauri. Hii haitendi kazi. Tukamtafute jamaa wa vibuyu atikise tikise tujue ni nini. Nikupeleke mlingotini. Najua kweli unamcha Bwana, ila nisikilize kidogo rafiki yangu. Jaribu na kule. Twende, wewe una hela zilizobaki hizi kwenye akaunti. Wacha turuke na ndege ya kesho twende Sumbawanga. Kuna mtaalamu. Tukaangalie mambo yakoje. Jamaa anawaangalia sema nyie ndo rafiki zangu. Ndio tunakutakia mema, acha twende tujaribu na kule. Ayubu akafungua kinywa sasa. Anasema nimesikia maneno mengi mfano wa haya, yani sio wa kwanza nyie kuongea. Mke wangu aliongea, shangazi aliongea, babu aliongea, bibi aliongea, wazee walishaongea. Nilikuwa najua kwamba nyie ndo angalau afadhali kwangu, na nyie mmekuja mna hayo hayo. Sema nyie ni washauri wenye kutaabisha kabisa. Na maana nilijua ni rafiki, kumbe ni mshauri ila mwenye kutaabisha. Mtaabishaji, yes. Ina maana badala ya kukupa msaada anakutaabisha. Ila ni rafiki, ila ni mwaminifu kwako, ila ni mtu mwema kwako, lakini ni mwenye kutaabisha, ni mwenye kukutesa. Anayekutaabisha atoki Urusi, ni rafiki yako wa karibu, ni ndugu. Asiyekupenda ni yule anayekufahamu. Majeshi, majeshi. Na unajua kabisa kwamba uchawi chanzo ni wivu.
Yaani wivu ndo mama yake na uchawi. Baada ya watu tu kuona ni shetani alipoona wivu kwamba mbona anaabudiwa Mungu tu. Kwa sababu mimi napeleka sifa, sipewi hata sehemu ya 10. Mimi nanyanyua sifa nampelekea huyu jamaa, sijai kusikia tu kwamba labda Jumamosi ni mimi. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili anaabudiwa yeye tu. Angalau tungekuwa tunapewa siku moja angalau ya Jumamosi tu ambayo watu labda wamepumzika. Angalau na mimi Lucifer nipokee kidogo bwana, hii kazi bwana ya kila siku. Wivu. Wivu. Kwani Mungu ni nani mpaka yeye ndo anaabudiwa peke yake? Mungu ni Mungu. Sema tupeane zamu. Ndio kilichozaa uchawi. Na anayekuroga hivyo hivyo, wewe unaweza ukadhani sina kitu, ila unacho. Yeye aliye rohoni anaweza kaona, anaona mpaka miaka 10 ijayo kwamba utakuwa namna gani, anaanza kukushughulikia leo. Unaweza ukasema tu mimi hawezi kuniroga kwa sababu sina chochote, sina mke, sina watoto. Ila una mke, ila wenyewe wanamuona ambaye utamuoa, wanaishamuona. Una watoto ila wameshawaona kwamba aise atazaa watoto wazuri, watoto viongozi. Anaona waimbaji, akiwa hapa tu anaona waimbaji, anaona viongozi. Kwa hiyo anaanza kukushughulikia leo kwa ajili ya kile ambacho kitatokea baadaye. Na ndio maana Balaam akapewa mshahara na Balaki kwamba naomba unilaani au jamaa wanaokuja, ingawa wanatokea mbali, ila mimi najua kabisa wana nguvu za kunizuia na watapita kwangu na watalamba kila kitu. Balaam kwa neema ya Bwana akasimama juu ya kilima, afu akaanza namuona lakini si sasa. Ina maana anamuona lakini sasa. Kumbuka Balaam, Biblia inasema ni mchawi. Biblia inamsema Balaam yule mchawi, mwana wa Beori, alikuwa ni mchawi, ila ana uwezo wa kusimama kwenye kilima akasema namuona, ingawa ni single ila naona wanaye, ingawa ni single ila naona kabisa ndoa njema, ninaona watoto, naona magari, ili kusudi kutokea pale akuloge. Anaona kwanza. Uchawi umetokana na wivu. Alichokiona mchawi kutokea mbali ndo kilichomsukuma kukuroga. Kwa hiyo si relax ukasema labda ni wale wenye watoto na kuongelea wewe, labda anaongelea wale wenye maduka makubwa, kwa sababu mimi hata mtaji sina. Kutokuwa na mtaji kwenyewe pia ni issue. Kwa nini? Kwa nini huna? Sababu ukiwa nao utakuwa na duka. Ina maana kwamba wewe ndio umekuwahi zaidi. Aliliona duka akazuia mtaji, alafu akasogea mbele akafunga na akili ya kuwaza. Sema kwa jina la Yesu, aliyeniona ninakoelekea nampiga upofu kwa jina la Yesu. Hutaona tena kilicho changu kwa jina la Yesu. Amen. 42 Ayubu mstari wa 7. Hapa Ayubu sasa ameishararua matatizo yote na ametokea upande wa pili kwa ushindi, kapata watoto wengine, kapata mali zingine, na Mungu sasa ameamua kuingilia kati. Kumbe aliwasikia akina Elifazi. Ayubu 42 mstari wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, ambao jumla ni wangapi? Watatu. Kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Ina maana kwamba Mungu anawajua rafiki zako ambao ni adui zako. Anawajua akina Elifazi wa maisha yako, anawajua. Vita itakapokuwa imeisha atawaita, asema njooni, nyie mbona mlimtenda vibaya huyu mtu? Kwa sababu unaona kwenye purukushani zote za Ayubu, hawa jamaa walimnena vibaya Mungu. Sema Mungu tapeli, Mungu muuni, Mungu muongo. Angekuwa sio muongo, angekuponya wewe. Kama Mungu ni Mungu kweli, mbona watoto wako wote wamewapoteza? Mbona mali zote zimeondoka? Mungu si sawa. Wakamsimanga Mungu vya kutosha, lakini Ayubu ametulia kabisa. Baada ya vita hii waitwe. Nimesema baada ya vita hii waitwe. Baada ya vita hii waitwe.
Alafu awekwe hapa na wewe wekwe hapa, alafu Mungu awaulize, kwa nini mnampigaga kwa siri huyu mtu? Kwa nini huwa mnamshambulia kwa siri? Kwa nini huwa mnarusharusha vitu? Kwa nini kusambaza maneno juu ya huyu? Na wapigwe kwa jina la Yesu. Unaona hapa iliwatoka kitu. Alisema hivi, chukueni sadaka. Nawaambia kina Elifazi, Bwana anasema chukueni sadaka, kila mtu mpelekee Ayubu, na Ayubu ndo wa kuwaombea msamaha kwangu. Aha. Watakuja, watakuja tu, watabisha, ila watakuja, watabisha, lakini watakuja tu. Kila aliyejificha ataibuka tu mwenyewe. Kila aliyejifanya sio, tutamfahamu tu kwa jina la Yesu. Baadaye waje na tuwaongoze sala ya toba upya, kwamba mlikuwa sehemu yetu, lakini hamkuwa wa kwetu. Kwa nini mlitushambulia kwa siri huku mkikaa katikati yetu? Njooni hapa tuongoze sala ya toba. Na cha muhimu sana, tuwaambie msombe kifusi, jaza hapa, jaza kifusi ndani. Yes! Kama wale wa Ayubu walipeleka sadaka, hatuhitaji sadaka zao, tunahitaji tuwape kazi. Kwamba wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe, haya kifusi hicho kiingie ndani, kama unataka kuwa sehemu yetu tena. Piga Yesu makofi makubwa. Andiko la mwisho, Matendo 13 mstari wa 6. Yala masukutapa. Matendo 13:6. Yeah. Umefika eh? Hebu tusome wote kwa sauti moja kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 6. 2, 3. Mpaka Pafo. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Ana vyeo eh? Huyu ni mchawi, alafu pia yani ni mchawi, alafu cha pili anatabiri. Unaweza kukuta ana kanisa huyu. Huyu akose ana kanisa. Kwanza ni mchawi, alafu I can see. Kumbe uongo. I can zoom your family. Muongo. I can go deep. Muongo. Deep ya wapi? Muongo. Ni nabii wa uongo. Myahudi jina lake, unaona na jina limekaa kimkakati. Jina lake limekaa kimkakati. Maana ya Ba Yesu unajua maana yake? Ba maana yake ni mwana wa. Kwa hiyo ukiunganisha hapo ni nini? Mwana wa Yesu. Simoni Ba Yona, mtoto wa Yona. Bartholomayo ni mtoto wa Timayo, anaitwa Bartimaeus, the son of Timaeus. Huyu ni Ba Yesu. Kumbe usitishwe na jina lake. Jina lake lisikudanganye. Jina lake lisikufanye umwamini. Eti nina rafiki yangu anaitwa Ba Yesu. Kwa hiyo yani ni mtoto wa Yesu. Watoto wa Yesu wengine wapo ni wachawi. Ni watoto wa Yesu. Namshukuru Mungu sio mtoto wa Kristo, ni wa Yesu. Ni mtoto wa Yesu. Angekuwa wa Kristo ni issue, kwa sababu Kristo ndo Masihi. Ila huyu ni mtoto wa Yesu, kwa maana yake mwilini, ni wa mwili. Mtoto wa Yesu, chawi, afu nabii wa uongo. Okay, tuone kipi anachokiongelea. Tukaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Ba Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Yaani huyu mchawi ana rafiki yake anaitwa Sergio Paulo liwali. Ina maana kwamba ukimwambia liwali kwamba baada ya kazi kuisha ukitaka kwenda kupumzika wewe unamtafuta nani ambao unaweza kwenda naye outing, mkaangalia angalau movie, na anakuambia mimi nampenda sana Ba Yesu, ndo rafiki yangu mkubwa, jamaa yangu mkubwa Ba Yesu, amemweka mpaka kwenye profile, ndo rafiki yake huyu nabii wa uongo mchawi. Huwezi hivi unaweza kukuta rafiki yako mkubwa ni mchawi. Umeshtuka? Yaani rafiki yako mkubwa ukuta ni mchawi na ni nabii wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu huyu liwali Sergio Paulo, Biblia imemsema ni mtu mwenye akili, si ndio? Ni mtu mwenye zimo, ila zimo lakini hazikuweza kujua kama analogwa na rafiki yake. Anapenda asikie neno la Bwana, na cha ajabu akiwa pale amemkaribisha rafiki yake ambaye anajua kabisa jambo lolote ambalo ni zuri nisingependa limpite rafiki yangu Ba Yesu. Akasema, Ba Yesu, naomba uje nyumbani sebuleni nikukute umefika au utanikuta nimefika saa 7 mchana. Kuna ugeni mzito sana, ningependa na wewe uwepo kwa sababu wewe ni wa thamani sana kwangu, wewe ni rafiki yangu. Na Ba Yesu akasema yes, nitakuwepo. Kwa nini anasema asemi nitakuwepo? Kwa sababu eti ajui Paulo atakuja. Anafahamu kwa sababu yeye ni mchawi, anaweza kuchungulia rohoni, lakini anachowaza ni kwamba nitakuwepo na nitazuia kila kitu hakitaenda vizuri. Umekwama. Nitakuwepo. Nitakuwepo na mambo yote yataenda vizuri tu, sio na wasiwasi. Akawepo kweli. Na Paulo akaanza kuhubiri. Anamhubiria Sergio Paulo, na kale kajamaa kaba Yesu na kenyewe kako pembeni. Na akiona kwamba neno hajalielewa Sergio Paulo au anakazia tu, Sergio Paulo anasema Ba Yesu, hilo neno zuri sana. Labda kanaitikia, hilo ni zuri kwa kweli, hebu endeleeni tu kupata matilio. Kenyewe kako pembeni kanasukumiza juisi ya baridi. Kutokea sasa mwangalie sana rafiki yako, hasa wa kazini. Hasa wa kazini. Yule ambaye yeye anakuaga kwenda likizo, ila kumbe ameenda kutundika wewe. Akiwa kule anakuambia, najua nimempitia bibi yangu huku Sumbawanga. Anakaa huku huwa analima maharage. Kwa hiyo nimekuja nikuletee maharage. Niletee, napenda sana maharage na wali. Akuletea maharage. Ba Yesu. Akasafiri tena, ana rafiki zake mwingine, ana ndugu yake mwingine anakaa Tanga. Likizo ya ghafla Tanga. Niko Tanga huko aisee, kuna vikoi vizuri nikuletee. Nitumie picha. Wanauzaje? Bei usijali. Inauza yani sawa na bure tu. Nitakuletea kimoja tu. Akakuletea na chenyewe. Unacho. Baadaye safari ya Lindi. Lindi akakuletea pambo la nyumbani. Una pambo la nyumbani tokea Lindi. Alivyoenda Gambo shakukuaga kwa sababu utatishika. Ila alikuletea nyama pori. Anasema yani ananipenda kweli yani. Uwe mjanja kama nyoka. Umesikia eh? Uwe mjanja kama nyoka. Kwa sababu gani? Ulimwengu umebadilika. Nafasi zote zimeisha jaa. Kinachobaki sasa hivi ni nani dhaifu apigwe stroke ili tuingie. Ndio kilichobaki. Nafasi ulionayo yoyote ile, hata kama wewe uioni ya maana, inatafutwa na mwingine. Nafasi yoyote ambayo unayo, hata kama unadhani si ya maana, Inatafutwa na mtu mwingine. Angependa akae pale, ila akwambii. Anachofanya yeye ni kusuka tu mipango, anaweka vitu vyake sawa, anaweka vitu vyake sawa. Ukiingia tu pa, alafu yeye anakuja kukaa pale tu moja kwa moja. Kuanzia leo uwe makini kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo sasa umakini wako sio kujilinda tu. Omba. Naomba maombi ya kuwafunua kwa jina la Yesu. Maombi ya kuwadhihirisha kwa jina la Yesu. Unasema anase kwa jina la Yesu. Nikiingia ofisini, kama aliingia ili aweke mipango, ashindwe kutoka. Unamkuta tu pale anajibaraguza kwenye makabrasha yako tu. Hey, unatafuta nini? Unajua sikujua kama utawahi, nitaka nikusurprise kwa kuja ili nikute. Aha, wewe unakuwa ushajua kabisa Bwana amenijibu maombi yangu. Kumbe mtesi wangu ni huyu, kumbe ni huyu. Na unamwambia kabisa kwamba nisikuone hapa tena, na ikibidi kagua document hizo. Anase. Kazini kuna michezo mingi ambayo inaendelea, ambayo mtu aliishia kufukuzwa kazi ila hakujua ilichorwaje. Au mwingine mpaka leo hajapanda cheo ila hajui mchoro ulichorwaje. Kumbe hapo alipo kuna kitu anapuliziwaga. Na wewe wapulizie leo kwa jina la Yesu. Kama wanakulaza walaze na wao, afu wao waamke kwa jina la Yesu. Mstari wa 8. Lakini Elima, ana majina mengi huyu jamaa. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Huyu Segio alikuwa na mtu mbaya sana huyu. Yaani jamaa amejiita mpaka jina Elima, ambayo tafsiri yake ni nini? Chawi. Chawi. Rafiki yako anaitwa nani? Anaitwa nani? Masumbuko. Maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali best friend wake moyo wa kuiacha ile imani. Anataka amkwamishe rafiki yake kuokoka. Anataka amkwamishe rafiki yake ku upgrade maisha yake. Ina maana kwamba kuna kitu anachokifanya pale, anautoa moyo mwingine ndani yake, kwa sababu ni mchawi, anatoa moyo wa usingizi, moyo wa kujisikia nimechoka. Na kwa sababu ni mchawi, anaweza akaamua tu apige mpaka simu ya bosi, aingie kwa bosi, amwambie bosi piga simu kwa Segio, afu mwambie kuna dharura ofisini, somo liishie hapa. Chawi huyo. Ina maana kwamba kama anaweza kumtia moyo wa kuacha Injili, basi anaweza mtu kumtia moyo wa kuacha kanisa, si ndio? Akakutia moyo wa kuacha ndoa, akakutia moyo wa kuacha biashara. Yaani umefungua duka, unakuwa mzito kwenda, baadaye unakuwa unatuma tu watu, unatuma watu, unatuma mpaka baadaye wanakuja kukwambia shelves hazina kitu. Vimeenda wapi? Ulipokuwa unatuma pale, yani watu kumbe walikuwa wanakula wenyewe. Unanunua kiwanja, mzito kwenda hata kukiangalia. Mzee mmoja hapa kaniambia jambo la ajabu sana wakati tunajenga. Kaniambia, baba, mimi nilinunua kiwanja. Wapi? Akasema sio mbali, Boko, ila zamani. Ikawaje? Akasema nilisahau kama nimenunua. Nikamwambia rudia. Akasema nilisahau. Ilikuwa ikiwa ikipita miezi mitatu nakumbuka. Baadaye miezi mitatu ile nikasahau kabisa. Ikapita miaka 5. Sasa nilivyoenda nikakuta mtu anaishi. Akaniambia nimenunua. Aliyekuuzia akasema serikali. Sema kwa serikali, akamwambia wewe jamaa tumekutafuta sana. Na tunafahamu kabisa kiwango chako, ila umepoteza. Sina pa kuanzia mchungaji. Kiliondoka hivyo.
Sasa uliuziwa na mtu mzito. Au rafiki yako ni mtu mzito hasa, ambao ulimwambia nimenunua kiwanja, akasema nipeleke tukione. Mlivyokiona tu. Bila yeye akasema kabisa hii ni mara ya mwisho yeye kuja hapa. Kamaliza. Ambia ise nakutakia ujenzi mwema eh? Ujenzi wapi? Ujenzi wapi? Angalia kitu gani ambacho unasikia moyo wako unasema nataka kukiacha. Umetiwa huo moyo. Kataa kwa jina la Yesu. Amen. Ina maana kwamba hesabu za Elima mchawi ni kwamba Sergio Paulo baada ya muda aanze kujisikia anapiga miayo, baadaye usingizi, afu amwambie sasa Paulo, nafikiri tuishie hapa na sala ya toba bado ukumbuke, tuishie hapa afu tutaendelea siku nyingine. Ukiazimia kufanya jambo lifanye. Ukiona unaanza kuahirisha, jua kabisa hii roho ya kuacha imeingia na umepuliziwa na rafiki yako. Adui kakupandia, moyo unawekwa. Mtu anaweza kuwekewa moyo wa kuacha kazi. Yaani ukaamka tu kaandika barua tu, kuanzia leo mimi nimeacha. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Si wao ilikuwa ni Jumamosi. Siku ya Ijumaa. Akaja mama mmoja hapa akasema, mimi nasali kanisa moja hapo Mwenge, ila huwa nakujaga hapa usiku kwenye mkesha, yani mikesha baadhi baadhi huwa nakuja. Sikumuuliza sana kwa nini anapenda kuja usiku, lakini akasema nina tatizo moja. Mimi niliolewa, nilikuwa mwalimu wa shule, nikaolewa na mume wangu alikuwa anafanya kazi benki. Akasema tulikuwa wote tunasali kanisa moja wakati ananioa. Akasema baadaye tulivyokaa akanishawishi niache kazi, na kweli nikaacha kazi, nikawa nabaki tu nyumbani. Akasema hatua iliyofuata akaniambia, akasema akawa haji kanisani tunakosali, ila anaenda kanisa lingine, ila kanisa hilo hawasali mchana, ni usiku tu, usiku tu. Kwa hiyo akasema ana mikesha minne kwa wiki. Kwa hiyo ikifika saa 4 anawasha gari mpaka asubuhi. Jumatatu, Jumanne, sio na Alhamisi, minne. Nikamuuliza kanisa liko wapi? Akasema sijawahi hata kwenda. Kwa muda gani? Akasema ni miaka mingi tumekaa pamoja. Mimi nasali kanisa hilo hilo la Mwenge, ila yeye huwa anaendaga la kwake ni la usiku. Akasema hujawahi hata kutoka kwenda kumwangalia? Akasema sijawahi kabisa. Mikesha minne. Nikamwambia mbona sielewi? Akasema ndio hivyo. Ehe. Akasema tukakaa, baadaye ikabidi nimuulize. Nikamwambia hivi hilo kanisa unaoendaga usiku ni la wapi? Akasema mambo ya imani tusiingiliane. Imani, kila mmoja aheshimu imani yako. Mbona mimi sifuatilii kule unakosali? Kwa nini unifuatilie mimi? Akasema nikatulia mchungaji. Ehe, ikawaje? Akasema baadaye akaniambia kazini watu wengi wanapanda vyeo, mimi ndo sipandi. Nikamwambia hiyo sio shida, utapanda siku moja. Asema ila rafiki zangu wamenishauri kwamba kuna mahali tunaweza tukaenda. Mambo ya kaka sawa, afu kapanda abruptly. Ha. Nikamwambia, akamuuliza ehe, asema nakwenda, nimeishaenda. Ila yule bwana ametuambia tumtoe mtoto wa kwanza. Yaani mke wangu tukimtoa tu tunapata, yaani napanda cheo hata kesho napanda. Akasema mtoto tu wa kwanza. Akasema, nikasema hapana, ninalia. Akasema hapana, yani hata usipaniki, sio kwamba tu tunamchinja, hapana. Kuna dawa napewa, ninampa, anakuwa anadhaifika, anadhaifika, anaumwa mpaka watu wote wanaotujua hawatafahamu.
Wenye tu watamwona anakuwa mdhaifu, hospitali, rudisha, peleka, rudisha, afu baadaye atafariki. Mume wa mtu anamwambia mke wake kwamba mke wangu ni hicho tu, kwa sababu huyu mtoto sisi hatukumtafutia kwa dawa, tulimpata kwa Bwana. Huyu Bwana atatupa mwingine bila shaka. Mungu sio mchoyo kiivo. Yaani eti huyu afe, afu Mungu baadaye asitupe mwingine. Amna, atatupa mwingine kwa sababu huyu si wa kwanza, yupo na wa pili atakuja na watatu. Mke wangu nisikilize, ni huyu tu. Wa pili atakayezaliwa, haki ya Mungu hatutamtoa, ni huyu tu. Anasema nikagoma kabisa, nikakataa kabisa, nikasema sikubali. Akasema alichofanya, kuanzia siku ile akanichukia na akamchukia binti yangu. Sema kwa hiyo mle ndani tukawa tunaishi ni vurugu vurugu vurugu. Akasema siku moja nikaletewa mke mwenza. Akasema kuanzia leo wewe utakuwa dada wa nyumbani, utakuwa unapika, unafua, mke ndo huyu. Akasema kwa hiyo nikahama chumbani, akaingia. Akasema sasa mimi nilikuwa makini sana kusikiliza hapo. Akasema kwa hiyo ikawaje? Akasema nikaishi. Nikamwambia ukaishi? Akasema ukawaje sasa? Akasema nikaishi, mimi ndo napika, mimi ndo nafua, na huyo mwanamke aliyeolewa pale ni mkorofi vibaya mno, ananituma hasa. Sema ananituma, ananinyanyasa mchungaji. Mimi namwangalia hata simuelewi. Nikamwambia au sijaelewa, ulisema ulibaki? Akasema nikabaki mchungaji. Muda gani? Sasa miaka 4. Miaka 4 yupo, anafua, anapasi, anapika, alafu yeye na binti yake wana chumba wamepewa hapo. Nyewe ni hapo, alafu uamke mapema kutupikia sisi wanandoa. Alafu nyewe mniambie uchawi haupo. Yaani eti uchawi haupo. Ehe, imekuwaje sasa? Akasema yani baadaye nilichoka. Nikatoka, nikaenda huko, nikatafuta chumba, nikapanga, ndo naishi pale. Akasema baadaye siku moja tu, afu yeye analalamika anasema yani siku zote hizi hajanipigia simu. Mimi naona kama tofauti au? Sema siku zote hizo mchungaji hajanipigia simu huyu mume wangu, wala yani hajawahi hata kuniuliza kama mtoto wangu anaendelea vizuri. Akasema mtoto upi huyu ambaye yani anataka afe akupigie simu? Akasema basi siku moja nikaona simu inaita. Akasema hii simu ilikuwa ile ni ile ya mwanamke nilikuwa naijua. Nikapokea mchungaji. Nilivyopokea akaniambia, we mbwa, hebu ongea na mzazi mwenzako hapa. Nikasubiri kujua aniambie alikata simu. Hakukata. Akanambia basi, nikaanza kuongea naye, akanitukana tu yani. Akasema akaniporomoshea matusi ya kutosha, afa akamaliza akakata simu. Nikasema kweli kama kulogwa umelogwa sasa. Kama kulogwa umelogwa. Yaani umelogwa hasa ile yenyewe ile nzito ya kumiminiwa uchawi ile. Shida ni nini sasa? Anasema shida yangu mimi namtafuta mbunge. Kwa sababu mimi nimefungua shauri mahakamani. Nadai baadhi tu ya mali pale pale tulizokusanya pamoja, kwa sababu mimi aliniachisha kazi, ila naona kila kitu mahakamani haji. Huu ni mwaka wa pili.
Kwa hiyo namtafuta mbunge ili anisaidie. Ehe. Nikasema mpaka hapo hujajua ni issue ya rohoni, mtafuta mbunge. Majeshi, majeshi. Ukidhani uko salama, ujue uchawi upo. So ukapigwa kipapai, ukaamka kanisa ili ulijui lilipo. Sema kanisa letu ni kama ni jeupe jeupe hivi. Pastor Biagaza akaongea jana kwenye group la maaskofu, anasema yani unashangaa kwa spidi tunayoenda nayo ya sasa hivi, jamaa linakurupuka linaanza kuanza kienge pale, kanisa lina miti minne hapa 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 na hapa, afu anakoroma mle ndani. Anasema kama si uchawi ni nini? Kama si uchawi ni nini? Sasa huyu kampata rafiki yake kanisani, wamechumbiana, wameoana, ila unamwona huyu huyu. Ina maana kwamba inawezekana huu mchezo waliuanza zamani, yaani anakuoa ila alishauanza huu mchezo, ni mchawi. Na hapa anatafuta shortcut ya kwenda kwenye vyeo, anasema bwana, binti yetu huyu tumtangulize. Namshukuru Mungu nimeolewa. Kama si wa hapa, uwe makini. Na akiwa hapa, mwangalie kama ananena kwa lugha. Kama aneni, mwambie bwana ise, nenda kwa mchungaji akujaze kwanza, unene kwa lugha, alafu ndo uje kwangu, kwa sababu naweza nikazoa kisicho. Simama tuombe. Kwa nini? Kwa sababu kama angekuwa adui yangu ningesema, ila anasema ni yeye rafiki yangu, ndugu yangu, tulipeana shauri tamu pamoja na kwenda nyumbani mwa Bwana pamoja. Yaani pamoja tulienda nyumbani mwa Bwana. Ina maana kwamba tunao nyumbani mwa Bwana ambao tusipowapima kwa moto wa leo tunaweza kudhani tunao, kumbe ndo wale waletu ambao wameingia kwa siri, ila ili watuondolee amani yetu na uhuru wetu, watutie kwenye utumwa wa uchawi. Tunakataa kwa jina la Yesu. Ina maana Paulo alijua kabisa ni kwamba wale watu ambao tunao kwenye kusanyiko, wengine sio, wamevaa sura za kuonekana kwamba ni majeshi majeshi, ila sio majeshi majeshi, wamekuja kwa ajili ya kuliwinda kusanyiko walimalize. Majeshi majeshi. Ukiliona kanisa unasema moto, alafu unasikia nani anaongea yule? Pepo. Ina maana tangu ibada inaanza alikuwepo. Mimi bibi yake, mimi bibi yake nimemchukua. Kumbe na bibi tumesali naye leo. Unanielewa? Yaani ukiona tu kanisa lina pepo, ujue shetani alisali siku hiyo, alikuwepo. Ukibana tu akasema ni shangazi, maana kwamba shangazi yule mchawi alihudhuria ibada, na inawezekana ndiye aliyemzuia yule jamaa asitoe sadaka. Unashangaa tu, yani nahubiri wewe unasikia uzito, yani unasikia kabisa yani naashumu hiki kiti ni kitanda. Afu ndani ya muda mfupi umeanza kulala. Huwezi kulisikia neno la Bwana na shangazi yuko ndani.